بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Katika kitabu chetu fika Fadhailu Sahaba, tukiwa leo insha Allah tuko pamoja na Abul Hasan Ali radhiallahu anhu ardah. Wa Ali wa huwa Abul Hasan Ali ibn Abi Talib, wa ismu abihi Abdul Manaf bin Abdul Muttalib, awwalu man aslama min al-ghilman. Ye kunya yake Ali radhiallahu Abul Hasan, na yaitwa Ali bin Abi Talib na babake Abi Talib. Wa ismu Abi Talib Abdul Manaf, Abdul Manaf bin Abdul Muttalib. Awwalu man aslama, ni mtu wa kwanza aliyeslimu min al-ghilmani, katika watoto. Mtu wa kwanza aliyeslimu katika watoto ni yeye. Atahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam arayata, bendera, araya bendera hiyo, alalam, yauma Khaybara, siku ya vita vya Khaybar. Fafataha Allahu, Mwenyezi Mungu akampa ukombozi, ala yadayhi, kwa mikono yake akaikomboa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mikono ya Ali radhiallahu anhu. Wabuya bil khilafa, akapewa ahadi. Baya bimaana ahada, baya bimaana ahada, na kahidiwa kuwa yeye ndiye khalifa baada maktali Uthman radhiallahu anhuma, baada ya kuuawa Uthman, Mungu amwele radhi. Fakana, akawa huwa alkhalifatu shar'an, ndiye khalifa kisharia, ila an qutila shahidan, mpaka akauawa akiwa shahid fi Ramadhan sanata 40 an umri 63, akiwa na umri ya miaka 63. Wa afdalu haulai al-arba'a, na aliyekuwa bora katika hao watu wanne katika khulafa rashid Abu Bakar, bihadha tartib, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali, kisha Ali. Lihadithi Ibn Umar, kwa dalili ya hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, asema kunna, tulikuwa, nukhayyaru ay nufaddilu, kunna nukhayyiru yani kunna nufaddil, tulikuwa tunamboresha baina nasi, kati ya watu, fi zamani annabi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za mtume au katika wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanukhayiru Aba Bakrin, tuki chaguo letu lilikuwa ni Abu Bakar, thumma Umar ibn, kisha Umar bin Khattab, thumma Uthman bin Affan. Rawahu al-Bukhari. Tulikuwa tuko hivi. Kwa hivyo sisi tulikuwa twasema hivyo, na hali ya kwamba kama tulivyopitia mtume wakati kama ule alikuwepo, wakasema. Taib, asema al-Bukhari, hadithi asema imepokewa na Bukhari, kitabu Fadail sahaba, babu fadli Abi Bakar baada an-nabi. Hiyo ni jambo ambalo halina khilaf kwamba baada ya mtume nani bora katika viumbe baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam?
Basi akawa ni nani? Ni As-Siddiq radhiyallahu anhu wardah. Sema kunna fi zamani nabii la na'dilu, alikuwa hatulinganishi bi Abi Bakar na Abu Bakar ahadan, mtu yote. La na'dilu, la nusawi Aba Bakran bi ahadin, hatumlinganishi na Abu Bakar na mtu yeyote. Thumma Umar, thumma Uthman, thumma natruku ashab an-nabi la tafadhula bainahum, tukawacha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna anayempita mwingine kwa fadla. Ona, hakuna anayepita mwingine kwa fadla. Kwa hivyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hiyo, kwamba imekuja kwa utaratibu huo. Wali Abi Daud qala kunna naqulu, sisi tulikuwa tukisema, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyun, na mtume yuko hai. Twasema na mtume yu hai na yuasikia. Tukisema nini? Afdalu ummatin Muhammadin, afdalu ummati nabii sallallahu alaihi wasallam, bora wa umma wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baadahu, baada yake Abu Bakr ni Abu Bakr, thumma Umar kisha Umar, thumma Uthman kisha. Zada at-Tabarani fi riwaya, akazidisha Imam Tabarani katika riwaya akasema fayasma'u dhalika an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisikia hasa masahaba sema bora wa ummati Muhammad ni Abu Bakar, thumma ni Umar, thumma ni Uthman, halafu na mtume yuwasikia, fala yunkiru, hakanushi hilo. Ina maana ikrar hiyo, mtume alikuwa anakubali kwamba ule ubora ni kwa huu taratibu iliyotajwa hapa, na leo ingekuwa kuna tofauti fulani mtume hangenyamaza. Sasa kule kukiri na kunyamaza mtume maana kwamba huu taratibu ndio sawa. Umefahamu vizuri? Huu taratibu ndio sawa. Tayib, asema hadha walam ajid al-lafdha dhakarahu al-muallif bi ziyadati Ali bin Abi Talib. Asema mimi sijapata tamko aliyotaja mtungaji kitabu kwa ziada ya Ali bin Abi Talib. Ziada ya Ali bin Abi Talib sijaona mimi, asema tamko hilo. Asema hadithi isnad yake ni sahihi, mpokewa na Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Abi Asim fi Sunnah wa isnaduhu sahih. Isnadi ni wale wapokeaji. Kwa hivyo je, yafaa kusema isnaduhu sahih ikawa basi tumeafikiana kwamba hii hadithi haina matatizo? La, wewe hapa umezungumzia hadithi upande moja tu, umezungumzia upande wa wapokeaji, lakini upande wa matni hujazungumza. Na hadithi wa sahih lazima iwe takhriji imefanyiwa matni na rijal, isnad. Sharti tatu ya isnad na sharti mbili ni ya matamshi ya hadithi. Shafahamu. Sasa tukisema itakuwa ile sharti mbili hatujataja sisi, wafahamu sema kwa haikutajwa. Naam, hatukupata hiyo kwa ziada ya Ali radhiallahu anhu, lakini isnadu sahih kama qala Albani fi takhrij sunna ya Ibn Abi al-As, sema hii isnadi yake ni sawa, isnadi yake ni sawa, haina tatizo. Tayib. Wa ahaquhum bil khilafa, aliye na haki zaidi katika khilafa baada nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya mtume sallallahu Abu Bakar radhiallahu anhu, li'annahu hakika afdaluhum, ni mbora wao, wa asbaquhum ila alislami, na aliyewatangulia katika Uislamu. Na kule asabqiya indaha fadl, asabiquna alawaluna, fabihadha faddaluhu, kwa hivyo wamempa fadla. Walianna nabii sallallahu alaihi wasallam qaddamahu fi salah, Mtume sallallahu alaihi wasallam tanguliza katika swala, awe yeye ndo anakuwa ni mwenye kusalisha watu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuugua. Walianna sahaba radhiallahu anhum ajma'u, masahaba wameafikiana Ajma'u bimaana ittafaqu, wameafikiana masahaba radhiallahu anhum ala taqdimihi, kumtanguliza Abu Bakar, wa mubayatihi, na kumpa ahadi ya utawala. Wala yajma'uhum Allahu ala dalalatin, na Mwenyezi Mungu hawezi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakosanyi. Astaghfirullah alazim bikalam alula allati kharajat. Wala yajma'uhum Allah, Mungu hawakosanyi masahaba ala dalalatin, juu ya upotofu. Thumma Umar radiyallahu anhu, kisha akawa ni Umar, liannahu afdalu sahaba, yeye ni bora wa masahaba, baada Abi Bakr, baada ya Abu Bakr radiyallahu anhu wa ardah. Walianna Aba Bakr ahida bikhilafati ilayhi, Abu Bakar amemahidi kwamba yeye ndiye atakaye atawala ya khilafa baada ya nini? Baada ya khilafa. Tayib, baada ya yeye kuondoka, awe yeye huyu Abu Bakar nikamwambia wewe utakuwa ni baada yangu mimi katika khilafa. Thumma Uthman radhiallahu anhu, kisha Uthman lifadlihi, kwa ubora wake, wa taqdimi ahli shura lah, na kutangulizwa na watu wa shura, wale watu sita ambayo Umar aliwashiria kusema kwamba hawa ndiyo chagueni moja katika wao, watu ahlu shura. Wa humul madhkuruna, na hawa ndio waliotajwa fi hadha albayt, katika ubeiti huu, Ali wa Uthman wa Saad wa Talha Zubair wa Dhu Auf rijalun mashhura. Asema hawa ndio wale ahlu shura, ni Ali na Uthman na Saad wa Talha na Zubair na Abdurrahman bin Auf. Hawa ndio wale ambao kwamba walikuwa ni wajibu wao wakae wazungumze ni nani atakaye kuwa mtawala wao khilafa katika hao walobakia. Kwa hivyo akamchagua Uthman radhiallahu anhu waardah, na khilafa yake ikafaulu radhiallahu anhu, isipokuwa alidhulumiwa maskin kwa wale alghawghaiyin almisriyin alladhina jao ila Madina, wale watu wa fujo, wale alghawghaiyin watu wa fujo, ni mfano wateja wa leo, kelele, wakishaingia pahala hakukaliki. Alghawghaiyun, watu wa fujo na makelele, ndo wakaja wakaanza kumuuliza Ali radhiallahu anhu Uthman masala mengi sana, mengine ameyajibu, mengine ameyanyamazia, lakini kayajibu yote. Sasa hawa ndo wakafanya jambo la khiana, walitoka waelekea Misri, wakarudi kutoka njiani, wakaandika barua ya uongo kwa mkono wao ya kwamba huyu atakayekukuletea barua ushike muue. Na aliyoandika barua ni Uthman. Tazwira ni barua feki. Hawana namna gani? Barua feki. Kifika kule wale jamaa kaiona ile barua, Uthman, wakarudi akasema tutaka tumue yeye sasa, si atakutuua tutamuua yeye sasa. Kaenda wakaviringa nyumba ya Uthman radhiallahu anhu, mwisho wakamua, pamoja na kwamba hakukosa mtu wa kumtetea Uthman radhiallahu anhu. Ali alikuwepo, watoto wake walikuwepo, aliwatuma akamwambia, atakapouawa Uthman utatambua mimi ni nani. Nendeni. Akawa nendeni, nendeni. Uthman akawa anawaondoa, ondokeni, akawa ona. Sasa walipoondoka tu wale wakaruka kwenye ukuta wakaingia ndani, wakamua Uthman radhiallahu anhu akiwa amefunga. Thumma Ali radhiallahu anhu lifadlihi, kisha Ali kwa ubora wake, wa ijmaa ahli asrihi alayhi, na itifaki ya watu wa zama zake juu yake, kwa wameafikiana kwamba atakayekuwa khalifa baada ya Uthman nani? Ni Ali radhiallahu anhu.
Wa ardahu. Na Uthman radhiallahu anhu alikuwa ni mtu laini sana, ni mtu laini sana, lakini Sayyidina Umar radhiallahu anhu ndio alikuwa fihi nau min ashidda, kwa mkali. Na alimwomba Mwenyezi Mungu alipokuwa amechaguliwa akasema, ya Allah, Allahumma inni ghalidhun falayinni, Mwenyezi Mungu ni mgumu sana mimi, ya Allah nakuomba unifanye laini, mimi ni mgumu sana mimi. Kwa hivyo yeye radhiallahu anhu ndio akamtumia Sayyidina Abubakar katika ukhalifa akamfanyia kadhi. Watu hawaachani, nani atamkabili Umar? Presha zenu kule nitakuacha tukifika pale kumeona tu amarudi nyumbani. Nani awezaye? طيب وهؤلاء الأربعة hawa wanne humul khulafa, hawa ndo makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ar-rashiduna, waliojua haki wakaifata, alladhina arafu al-haqa fattaba'uhu, ndio khulafa ar-rashidun. Min ba'dihi, baada naam, al-mahdiyun, walioongozwa na Mwenyezi Mungu katika njia sawa. Alladhina, ambao kwamba qala fihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume kuwahusu wao, alaikum bisunnati, alaikum maana ilzamu, ilzamu ya ayuha almu'minuna bisunnati, lazimuni kufata sunna yangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na vile vile kufata sunna ya makhalifa waongofu, min ba'di, baada yangu mimi, addu alaiha bin nawajidh, yaumeni sunna yangu, yaumeni sunna yangu na sunna khulafa rashidin kwa magego. Kwa hivyo lazima watu wailazimu sunna hizi. Lakini hapa kuna suala huenda watu wakaulizana, je, hao khulafa rashiduna wana sunna? Mtume ana sunna, twajua akiletewa wahi, na sunna ni wahi. Je, khulafa rashidun nao pia wana sunna, walikuwa wakiletewa wahi? Abadan, hawakuletewa wahi. Sasa ni sunna gani anaishiria Mtume hapa? Sunnatu khulafai rashidin ni ipi? Halikadhalika hadithi ya Irbad bin Sariya, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema addu alaiha bin nawajib, sunna yangu miume kwa magego ya mwisho, yani mielazimu sana. Kwa hivyo sunna ni moja, hakuna sunna mbili. Hapa Mtume asema sunnati wa sunnatu khulafai rashidin, itakuwaje? Vipi? Sunna ni moja au tuwakhalifiana jamaa? Asunna ma hiya aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu. Kuna nini hapo? Kuna upinzani? Sunna ya Mtume ni aqwaluhu, maneno yake, afaluhu, matendo yake, takrirat, yale aliyokiri yeye, ndio sunna. طيب هل للصحابة لهم هذه الأشياء ثلاث؟ عندهم تقريرات وأفعال. طيب itakuwaje sasa kwa ni sunna? Sunna ni moja, barakallahu fikum, na ni ile iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna. Ama khulafa rashiduna tuweza tukawathibitishia sunna ya kuwa ikiwa yale waliofanya imewafiki sunna ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tasema hii ni sunna ya khulafa kwa kuwafiq. Naam. Na leo ingekuwa kile wanachokiona kwamba ni sunna pia, hiyo ya kwamba talaka tatu ni tatu pia ingethibiti moja kwa moja kwamba ni kwa dalili, lakini haikuthibiti kwa dalili, ni kauli tu ya Umar radhiallahu anhu. Hakuna wahi aliyoletewa Umar, lakini yeye aliona hivyo, alifahamu namna hiyo. Tufahamu vizuri. Lakini ulama wanaipinga, ilikuwa haifai kupingwa madamu ni wahi, au sio? Kwa hivyo ni maneno, ni fahamu wao radhiallahu anhu wa ardahu. Kwa hivyo sunna ni moja, sunna wahida wa hiya sunnatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Waqala, akasema alkhilafatu ba'di, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ukhilafa baada yake 30 sana, miaka 30 basi. Baada ya hapo Yakunu mulukan adan au jabriyan, takuwa baada ya hapo watakuja wafalme majabari madhalim, watakuja tawala baada ya miaka 30 hii kuondoka, khalas, watakuja ni watu sampuli nyingine. Mfano wake angalia kama Abdul Malik bin Marwan. Abdul Malik bin Marwan madha amila? Akhadha al-khilafata bilquwwa. Sasa leo akija kiongozi akichukua uongozi kwa nguvu, utasema ameiba. Kuiba ndivyo alivyo viongozi. Hadhi sunna indao. Ameiba, hataiba, ndo kazi yao kuiba, ataiba, shauri yao. Shafahamu. Sasa akiwa atafanya lolote ule kiongozi mpaka ikathibiti ule uongozi wake kwa njia hizo za khiana wanazosema wenyewe, sisi wajibu wetu kutii tu. Madamu utakuwa kuna maslaha yetu sisi ambaye itakufanya sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa uzuri na nini na nini, itakuwa ni. Kwa hivyo baada ya hapo ilikuwa kuvutana. Leo useme kwamba fulani katawala kwa nguvu, Waislamu pia walifanya hivi. Viongozi wale waua na wale pia waliua. Hajjaj bin Yusuf ameua Waislamu wangapi ambao Banu Umayya aliwaua akawalaza karibu watu 1000, na akakaa juu yao na akala chakula, akakaa juu ya zoga na akawaletea, leteni mchele wale, akaangalia juu ya zoga. Hakuna kitu ambacho kwamba hakikufanyika katika tarikhi ya Kiislamu. Leo hawa Waislamu kwa kuwa wamekosa kuelewa tarikhi yao wafanya maandamano, tumedhulumiwa, tunataka haki yetu. Haki gani unayoitaka? Si upuzi huo? Alaysa hadha ghawghaiyun? Haula ghawghaiyun fawdawiyun, ma jazaohum an yu'adhabu, malipiwa nini? Wala kiboko. Sawa hivi. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho hakikufanyika katika utawala wa Waislamu, kila kitu kimefanyika. Ikiwa mkuana waliuana, ikiwa mkuzikana walizikana, ikiwa kudhulumiana walidhulumiana, hakuna kitu cha ziada. Ikiwa hawa mathala wanaofanya hivi ni makafiri, mimbabe au la, ikiwa Waislamu wamefanya tawawa. Tufahameni vizuri. Naam, bismillah. Rawahu Ahmad wa Abu Daud Tirmidhi ndio waliopokea. Qala al-Albani wa isnadu hasan, fakana akhiruha ay akhiruha khilafatu ala hakadha, khalifatu Ali hakadha, fakana akhiruha khilafatu Ali hakadha, ikawa mwisho wake ni khilafa ya Ali radhiallahu anhu, ambao watu watukua zile miezi pia ya Hasan wamuongezea babake. Qala al-muallif wa kaannahu ja'ala al-khilafata al-Hasan tabi'atan li abi, ona kama kwamba wamejalia kwamba ule utawala wa Hasan ile miezi yafuata babake, au lam ya'tabirha, au hakuizingatia kamwe, haithu annahu radhiya tanazul anha, kwa sababu aliridhia akatanazal, akateremka, akajiuzulu kutokamana na ile khilafa, akasema basi wewe Muawiya tawala bwana, kwa sababu Mtume alishiria kwamba huyu kijana mjukuu wangu sayuslihu Allahu bihi baina fi'ataini adhimataini, Allah ataleta masikizano kati ya mapote makubwa mawili. Yeye ndo akawa sababu Mwenyezi Mungu akahifadhi zile damu kwa ajili yake. Fa khilafatu Abu Bakar radhiallahu anhu sanatani wa thalatha ashhurin, khilafa ya Abu Bakar ni miaka miwili tu na miezi mitatu, wa tisa layali na masiku tisia. Ameanza min 13 Rabi' al-awwal fungo 6 sanata 11 ila 22 Jamad al-akhir sanata 13, bas miaka miwili. Wa khilafatu Umar radiyallahu anhu 10 sanawati wa 6 ashhur wa 3 ayyam, miaka 10. Sidina Umar alikuwa muda mrefu sana, miaka 10 na miezi 6 na siku 3. Ilianza kuanzia tarehe 23 Jamadi al-Akhir mwaka wa 13 mpaka mwaka wa 26, tarehe 26 Dhulhijja mwaka wa 23. Tayib.
Wa khilafatu Uthman radhiallahu 12 sana, miaka 12, illa 12 yawman, isipokuwa impungua siku 12, min 1 Muharram sanata yani sanata 24 ila 18 Dhulhijja sanata 35. Kwa hivyo Sidna Uthman alitawala muda mrefu kama Umar radhiallahu anhu ardah. Wa khilafatu Ali radhiallahu anhu 4 sanawatin wa 9 ashhurin, miaka 4 na miezi 9, kuanzia tarehe 19 Dhulhijja sana 35 ila 19 min Ramadhan sana 40. Famajmuu khilafa, mkusanyiko wa utawala haula ila arba, hawa jamaa wanne, 29 sana wa 6 ashhur 4 ayyam. Thumma buya al-Hasan, kisha akapewa bai'a Hasan bin Ali radhiallahu anhu yawma mata abuhu Ali radhiallahu, siku alipokufa babake watu wakambaya. Wa fi Rabi' al-awwal, katika fungo 41 sallama al-amra ila Muawiya, akampa ilipokuwa mwaka 41 alimpa ule utawala Muawiya. Wa bidhalika dhaharat ayatu nabii sallallahu alaihi wasallam, hiyo ikadhihiri muujiza ya mtume fi kauli, katika neno lake, al-khilafatu ba'di 30 sana, miaka 30. Wa qawlu fi al-Hasan inna ibni hadha sayyidun, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema hakika mtoto wangu huyu atakuwa bwana. Walaalla Allah, na ni hakika Mwenyezi Mungu an yusliha bi, Mwenyezi Mungu awasuluhishe, amsuluhishe kijana changu fiataini adhimataini, makundi mawili makubwa minal muslimin, katika Uislamu ambao ni nani? Ni Hasan yeye mwenyewe na Muawiya radhiallahu anhu. Muawiya alipotanaza al-Hasan, watu wote wakawa chini ya khilafa moja tu ambayo ni Muawiya radhiallahu anhu. Kwa hivyo Muawiya pia zingatiwa alikuwa ni khalifa, lakini hayuko katika hao watu 30 ambao miaka 30 aliyoshiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fal Hasanu sibtu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Hasan ni mjukuu wa Mtume, wa raihanatuhu, na harufu njema yake, wa huwa amirul mu'minin, naye ni kiongozi wa waumini, ibni abi amir ibni amir almu'minin, mtoto wa amir mu'minin ambaye ni Ali bin Abi Talib. Ulida fi 15 Ramadan sana 30 wa mata fi al-Madina wa dufina fi al-Baqi', amezikwa Baqi Hasan fi Rabiul Awwal sana 50, alikufa hapo akazikwa. Ama al-Husayn sibtu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa huwa ibnu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ulida fi Sha'ban sana 4 Hijriya wa qutila fi Karbala, aliuawa Karbala fi 10 Muharram sana 61. Wa Thabit wa huwa ibnu Qais bin Shammas al-Ansari al-Khazraji khatibu al-Ansar qutila shahidan yawm al-Yamama, aliuawa akiwa shahid katika vita vya Yamama baina ya murtadin wa ahlu Yamama na masahaba radiyallahu anhum wa ardahum fi akhiri au awali sana 12 Hijriya. Kwa hivyo hao pia sasa, huyu Hasan al-Hasan al-Hussein radiyallahu anhu, ami yake alimkataza, Abdullah bin Abbas alimkataza, kwa usiende huko, wale watu si wazuri. Wale waambia njoo bwana, khilafa yako wewe, usiende mwanangu, usiende. Hao watu walimfanya nini babako? Watu wa Kufa walimfanya nini babako? Babake alikuwa akitoa khutba mpaka analia, ya ahlu Kufa ahlu nifaqi washiqaq, ya ashbaha rijal wala rijal. Akitoa khutba anakuwa mkali. Sidina Ali akamwambia wewe enda huko, wale warongo watakuwa. Akakataa kusikia mtu mzima na mwanachuoni wa ummatu Muhammad, akakataa kusikia na yakampata yale yale. Na baadhi ya vitabu vya tarehe sema kwamba alikufa kwa kiu, maji yale pale na hawezi kunywa, akafa na kiu. Kwa hivyo ni muhimu sana kusikia Maneno ya watu wazima ni muhimu, ni dawa maneno yao. Mfano mathalan Sheikh Ahmad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe siha, siku moja atuambia, asema man faqaka bisana faqaka bihila, mkubwa wako mwaka mmoja amekuzidi kwa hila. Je, ambaye ni mkubwa wako miaka amekuzidi kwa hila ngapi? Ni uzuri, kwa sababu na kule kusikiza yale maneno ya watu wazima pana baraka ndani yake. Albarakatu fi akabirikum, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Al-Hussein rahimahullah rahmatan wasi'a alikataa, akaingia katika mikono ya wale jamaa wakammaliza, na watoto wake wakauawa wengi. Wengine sema katika tarehe alibakia mtoto wa kike alikuwa akiitwa Anisa, alibakia akalelewa na Yazid mpaka akawa mkubwa akaolewa, kitu kama hicho, wasema mambo kama hayo. Kwa hivyo haya ni yale mambo yaliyotokea kati ya hawa watukufu radhiallahu anhu wardahu, na sisi tukifika hapa ni tunyamazeni, tusije tukasema kwamba fulani alikuwa na makosa fulani, ingawaje yaeleweka zaidi katika vita vya Muawiya na Ali mkosa alikuwa nani, yaeleweka. Lakini tumeambiwa wama jara baina sahabati naskutu wa ajru ijtihadi anhu nuthbitu, yaliyopokea yaliyopatikana katika masahaba tuyanyamazie, ingawaje tunawapa udhuru kwamba wao walikuwa ni mujtahidin, walikuwa na sababu na nini na nini, tuyanyamazie badala ya kuwapa udhuru radhiallahu anhum wa ardhahum. Kwa hivyo hivi ndivyo yalivyokuwa mambo, na yatakikana sisi pia tuelekeze watu kwa njia kama hizo, laalla tukasalimika na baadhi ya hafawat. Taarif hafawat, matelezo, tusije tukateleza kama walivyokuwa wameteleza wengine katika kuwazungumzia masahaba radhiallahu kati yao, mfano wa Mu'tazila na wengineo. Mu'tazila mfano wa mmoja katika wao ulama wao ambao ni Jahidh. Jahidh, taarifuna Jahidh, hadha rajul lughawi, mtu lughawi huyu Jahidh ndio mwenye kitabu cha Al-Bukhala na kitabu cha Al-Mughaffalun. Ana vitabu vyake vya lugha sana, vya lugha. Alikuwa ni Mu'tazila, alikuwa mtukana Ali radhiallahu anhu, mtukana sana katika vitabu vyake, amtukana Ali, asema Ali siku moja aliulizwa, qila lahu law anna insana qatala insana hal yuaddi diyatahu am la? Qala na'am. Mtu amemua mtu kusudi atalipa dia au atalipa damu yake? Naam, atalipa. Je, leo mtu akapigwa na teke na punda ya mtu akafa, je, huyo mwenye punda atadhamini damu ya yule? Halafu Ali akasema basi mimi hapa sina dalili, nitasema kwa rai yangu. Sema man Ali hata yakulu bi ra'yi dhalika aljahil. Subhanallah, jahid amtukana nani? Mtukana Ali radhiallahu anhu. Tusifike huko. Nani yeye huyo atakayesema kwa rai yake? Huyo mjinga huyo, pumbavu huyo, hawatukana masahaba radhiallahu anhu wardah. Tusifike huko. Jazakumullahu khairan, na tukome hapa. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.